Yes, kama kawaida bado tunaendelea. Ukiangalia mazingira, watu wanakaa mkao wa kula, mapambano ya sanda yatakuwa yanaendelea. Kiongozi, ni sanda inaendelea ama ni taulu?
Hapana, tumeambia Taulu Sanda, ratiba yote tutaziona kule, Sanda bado.
Okay. Follow me. Acha tuangalie ratiba zinasemaje ili kujua nini kinaendelea. Hii ni safu ya marefari na majaji wakiwa wanasababisha mambo yanaenda. Timu yetu ya usalama iko vizuri, wachezaji wako vizuri, so kila kitu kinaenda sawa. Changamoto ni sehemu ya kujifunza na lazima tujifunze kupitia changamoto. Okay, hapa tunaweza kuona kuna namna system ya mashindano ilivyo. Huu ni mfumo wa mashindano ya sanda. Kama timu zilivyopangwa, unaweza kuona namna itakavyokuja kuwa na mwisho tutakapopata mshindi. Lakini pia hapa tuna marks za michezo ambayo imeshafanyika. Upande wa huku hali kadhalika tunaweza kuona. So acha tuongee na wadau. Niko namuona jamaa mmoja hapa, nimevutiwa kidogo na style yake ya nywele. Tunaweza kuongea naye kidogo atuambie ni nani na yuko hapa kama nani na anawakilisha kitu gani. Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Bondo.
Anaitwa Salum Bondo. Hebu tuambie ni mchezaji, mwalimu ama ni nani?
Mimi ni mchezaji na naenda kupata nafasi ya ualimu.
Safi sana, ni mwalimu mchezaji. Hebu tuambie leo unashiriki katika michezo gani?
Leo kwa kweli nashiriki kwenye upande wa taulu.
Okay, na bado uko na michezo ama umeshacheza?
Bado namalizia.
Okay, keep watching. Tutakuja kuona Salum Bondo nini anafanya baadaye. Kama unavyoona nyuma yangu bado niko na watu wengi, niko na walimu, niko na viongozi mbalimbali. Kama unavyoona mambo yanajieleza, iko safi.
Kuna dakika 3 kwenye meza kuu, mbele ya meza kuu haruhusiwi
Kaka, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Ndomboroa,
kupita mtu yoyote.
Fikiri ni kosha, haina shaka, jibu nimelipata. Wa klabu gani?
klabu ya Mwajuha Shaolin Kung Fu.
Vipi maandalizi ya mashindano kwa jumla unayonaje?
Maandalizi ya mashindano yapo kawaida na changamoto zake kidogo, kutokana na mwaka huu mpaka saa hii kwa ninavyoona, maana hadi saa hizi ilibidi vitu vingi viwe vimeshafanyika, lakini bado kuna vitu vingi havijafanyika.
Okay, kwa hiyo kuna baadhi ya mistake kidogo zinaendelea. La vipi kwa upande wa klabu yako, unatarajia inaweza ikafanya vile ambavyo umetarajia?
Ya Mungu akipenda, matarajio yangu kufanya vizuri.
Okay. Tunakutakia kila laheri. Na kuna mtu mmoja hapa bonge la jitu namuona hapa, atatuambia ni nani na kwa nini yuko hapa saa hizi. Habari yako kaka?
Salama, habari mkuu.
Fresh, tunapenda kufahamu jina lako na nafasi yako katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Venance Amando Simtamelo. Mimi ni mweka hazina wa chama cha Kung Fu Tanzania.
Bwana, tuko na mtu mmoja mkubwa sana bwana, ni mhusika huyo wa shughuli. Hebu tuambie kwa haraka haraka, tunaona tumezoea kuona mashindano yakifanyika, nafikiri ni mara ya tatu hii kufanyika katika sehemu kama hii, mashindano ya wushu. Hebu unazungumziaje katika mwaka uliopita na mwaka huu kwa ujumla, maandalizi yakoje? Nini kimefana, nini kime lose kidogo?
Sawa, maandalizi ni mazuri na taratibu zimekuwa mpya. Kwa hiyo kadri miaka inavyokwenda tunazidi kujua vitu vipya zaidi. Kwa hiyo ukiangalia mwaka jana, mwaka juzi na sasa mambo yanazidi kuongezeka na kuwa mazuri.
Kwa hiyo tuna advance.
Tuna advance, umeona vitu vingi, michezo inabadilika, watu wana advance. Kwa hata maandalizi yenyewe taratibu tunazidi kuzijua zaidi.
Okay, safi sana.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri zaidi.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Bwana, niambie bwana. Team leader. Huyu ni kiongozi wa timu. Bwana, kiongozi wa timu gani?
Mimi ni kiongozi wa timu ya Tai Club.
Timu inashiriki? Ipo. Na mpaka sasa labda katika kategori zilizopita imeshafanya mambo fulani na nini au bado?
Imefanya kidogo.
Maendeleo yakoje? Kuna matumaini ya kuibuka na ushindi?
Maendeleo, matumaini tunayo.
Okay, tukumbushe jina.
Hafizu Saidi.
Safi sana. Big up na kutakia kila laheri. Angalie mapambano yatakavyoanza na tuweze kukuletea wewe ambaye ukupatika kufika hapa. Sitaki upitwe na chochote, kila kitu kitakuja kwa ajili yako. Nipo kwa ajili yako. Endelea kufurahia uwepo wangu duniani. Together forever.